Ni kweli kwamba mimi binafsi nimewahi kumuoa mke wangu ambaye ni Susana Samuel. Tumekaa naye muda mrefu sana. Tumezaa naye watoto. Nilimuoa bila kujua kwamba labda alikuwa ameachika kutoka sehemu nyingine. Nifikiri kwamba labda ni pini. Lakini baadaye tumekaa zaidi ya miaka kama 12. Ikaonekana kumbe alikuwa ameolewa kwingine. Ameachapo watoto wawili. Wakati nimemuoa alikuwa na watoto wengine wawili. Pia tumezaa naye watoto wengine 6. Watoto wako shuleni, kila kitu, maisha yanaendelea. Lakini baadaye tu alianza yeye furugu. Kumbe ile furugu ilikuwa inamaanisha ni namna ya kutaka kuachika. Namna ya kutaka kuachika. Furugu zikaanza, lakini baada ya vurugu nikaamua kumuoa mke wa pili. Nikaona kwamba huyo mtu tutashindana katika maisha. Kwa hivyo nikamuoa mke mwingine wa pili. Lakini baada ya kumuoa, yule mama alihitaji kwamba akae kando na mimi. Nikamruhusu kakaa kando. Lakini siku sio nyingi, nimejenga kwamba ni kwangu. Siku moja nikaenda nikakuta mji umevamiwa. Kumbe wakati sipo mzee mwingine yupo anayenyemelea. Nilipoenda nikamkuta yule bwana. Sikufanya ugomvi na wala sikufanya kitendo chochote. Kwanza nikafikiria kwamba hivi hapa sasa kulikoni. Huyu mtu alianza ugomvi kutoka nyumbani kwamba anataka ajitegemee. Na baada ya kujitegemea nimekumbana na matatizo mengine ambayo sio ya kawaida. Kafikiria kwamba labda hapa kuna mchezo. Basi mama aliendelea kupaki vile. Kisha baadaye akasema kwamba ile sehemu nimemfukuza kutoka kwenye eneo langu. Ina maana akaenda center. Ameenda amepangisha, ameendelea kukaa akiwa na watoto wangu wote. Lakini bahati mbaya ikatokea siku moja, mtoto akaanguka shimoni. Maji yalikuwamo, yule mtoto akafa. Sasa baada ya mtoto amekufa, nikaambiwa kwamba huyo mtoto ana baba wawili. Sasa nikauliza baba wawili, mbona nilikuwa sina taarifa kwamba huyo mtoto amezaliwa na wazee wawili? Simu inapigwa kutoka mbali kwamba mimi nakuja kumzika mtoto wangu. Basi kulingana na utaratibu wa jamii ulivyo, ina maana tulikaa pande zote mbili, jamii yangu na jamii ya mke wangu, kabla yule mzee wa pili ajaje. Tukaanza utafiti wa kusema kwamba huyo mzee wa pili anatoka wapi. Basi tukakaa, mama mzazi wa mke wangu ambaye ni mama mkwe alisema kwamba huyo mtoto alikuwa ameolewa kwingine. Na huyo mke wangu anasema kwamba kwa kuwa nilikuwa nimeolewa kwingine, bora tu nirudi kule, kwa sababu huyo tuliyekaa naye ina maana ni kama ameanza kuchukia upande huu, sasa ule umerudi kuwa wa maana kuliko huu wa pili. Jamii ilichoamua kwamba sasa kama ni hivyo basi tu haina shida, wewe dai mali yako, badala ya mgogoro kwenda mahakamani nini na nini, hiyo ni mlolongo. Sisi katika mila na desturi hatupendelei sana milolongo kama hiyo. Basi achia hivyo hivyo, dai mali yako. Lakini sasa nikashindwa kwamba ni dai mali yangu na muda niliochukua kulingana na wale watoto, ni watoto wangu halali niliowazaa, na wananiambia kwamba nisidai wale watoto, nidai mali. Lakini kwa kuwa ni watu wazima nikamezea, lakini ni roho ikiuma, kwa sababu watoto walikuwa wameenda hatua mbali. Mtoto wa kwanza ana zaidi ya miaka 14 na wamefuatana hivyo hivyo mpaka watoto 6. Haya, tukitoa huyo marehemu aliyekuwa amekufa, amebaki watoto 5, kwamba bado nisidai. Basi lakini kwa kuwa ni ushauri ulipita kwamba ile jambo litachukua muda mrefu, mgogoro nini na nini, marehemu atapata shida na marehemu hakuwa na hatia, ibidi tukubali kwamba ngoja azikwe, halafu na yule mama rudi kwa yule mume wa kwanza. Lakini sasa mpaka sasa hivi mimi bado ninafikiria kwamba lakini hilo linawezekana au ni namna fulani ya unyanyasaji upande mwingine. Ni vyema kutafuta haki ya mtu ipatikane, Kuliko unyanyasaji, kwa sababu kama hapo mimi naweza nikafikiria kwamba ni unyanyasaji, kwa sababu gharama unazokuwa umetumia kwa muda huo ni gharama kubwa. Watoto watano na watoto wako shuleni, wengine wamefika mpaka darasa la 7, ni hatua nzito na ni hatua ndefu ambayo mtu amechukua. Halafu leo unaambiwa kwamba hao watu sio wa kwao. Na je, yule mzee wa pili hakuwaona hao watoto, hajawazaa, sio damu yake, ataenda wakubalie? Na hao watoto endapo kama imefikia hatua wamekuwa wakubwa, wametengwa, watakuwa na mimi pia wamenisahau kwa muda mrefu. Sasa wakija ni watenge na yule baba amewatenga, sasa hao watoto wataishi maisha gani? Haki ya mtu inapatikana kwa sababu wale watoto wenyewe wao hawajui kinachofanyika. Wanayofanya ni wazazi, na wao watoto hawajui kinachoendelea. Mtoto yeye anaongozwa kwamba leo twende hivi, leo twende hivi. Hata leo hii nikitoka hapa nikienda nikiwaita kwamba fulani njoo, atakuja ni mtoto wangu. Lakini anaelekezwa upande mwingine kwamba na huyo pia ni baba yako. Je, akikuwa mkubwa wabishane na yule mzee anajua kwamba baba alikuwepo sehemu fulani, litakuwaje sasa? Aiza hana shida na yule mtoto kwa sababu sio damu yake, kwamba anabidi kumpeleka shuleni. Kama mtoto alikuwa labda na kipaji cha kusoma lakini akakoswa haki ya kusoma, mkosefu atakuwa ni nani? Si ni sisi wazazi. Kwa maana hiyo, kama maneno kama haya yanaendelea kufanyika kwa hali hii tunayoendelea sasa hivi, elimu kwanza. Mtoto ili akue lazima na elimu. Sasa tunapokuwa tunafika sehemu tunachanganya watoto, mimi naona sisi ndio wenye makosa. Na kama kuna uwezekano wa kupata haki ya wale watoto wangu, mimi bado nina haki ya kuwadai. Na kama kuna uwezekano ni wadai, mimi niko tayari. Jumla alikuwa na, wakati nimemuoa alikuwa na watoto wawili, nikaja nikazaa watoto 6, jumla wakawa watoto 8. Unaona? Ni mama mkongwe, sio kwamba labda ni binti. Ili mama ajitawale, afike hatua ya kutaka labda kwamba ajitawale, ni baada ya kuona nyuma na mbele aone kwamba hapa hata nikijitawala hakuna shida. Lakini wakati akiwa mdogo hawezi akawa na sauti kama hiyo. Si ananyenyekea kwa kipindi hicho. Anakupigia hatua kwamba ngoja sasa hivi nikipata kijana wa kuniendea shambani, wa kutuma niletee labda gogo sehemu fulani nikaziba sehemu, nitakuwa nimetoka pakubwa sasa. Ndio anaanza ugomvi huo. Hawezi akaanza akiwa kijana bado.
Kwa maana hiyo ulivyokuwa.
Si watoto walikuwa wanang'ang'ana sana. Yaani mtoto yeye anachokifanya ni kuonyesha kwamba twende hivi, twende hivi. Yule mama njia alizotumia kwanza ni kutoka nyumbani kwangu. Ina maana nilikuwa na wake wawili, nikatenga huyu akakaa hapa na huyu akakaa hapa. Lakini baada ya kukaa hapa akajitawala sasa. Kaonekana kwamba amepata uhuru wa kujitawala. Sasa wakati mama umekaa na watoto wako, si kuna mambo unayowaambia maana mzazi hayupo. Labda unaenda pale kwa siku moja mbili. Mimi sikutaka tangu hiyo vurugu ilipoanza, sikutaka mahusiano na yule mama aidha baba yule. Mimi hata yule baba hatujawahi kuzungumza naye hata siku moja. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko Tarime. Sio kwamba labda yuko hapa karibu. Yeye yuko Tarime na hata tukikutana njiani mimi simfahamu na yeye hanifahamu. Wakati nimepata taarifa, nimepigiwa simu kwamba mtoto wako amekufa. Nilikuja jioni, yule mtoto alikufa masaa kama haya. Nilikuja nikafika. Sasa nilipata taarifa kama saa 10 jioni. Usiku nilikuja, nikaja tukashirikiana. Lakini kulingana na ushirikiano sikuwekeza nguvu kubwa kwa sababu hilo tayari nilikuwa nimejitokeza kwamba mimi kesho nakuja kuzika mtoto wangu. Nikaona kwamba hakuna haja ya kung'ang'ania, nikasubiri kwanza. Mimi nikakaa, ikafika muda wa saa 6 nikarudi nyumbani kwangu, nikaenda nikalala, asubuhi yake ndio nikaja. Sasa tulipokuja, yule baba wa pili alikuwa bado hajafika. Lakini mimi nilienda na jamii yangu na jamii ya kwa marehemu. Sasa ilionekana mchochezi mkuu wa mgogoro ule ni yule mama mzazi. Mama mkwe, mzazi wake na mke wangu. Ina maana yeye ndio alikuwa mchochezi kwa sababu shemeji zangu walipokaa wakasema kwamba sisi tunajua kwamba mtu wa mali ni huyu. Lakini sasa endapo kama mke wake amekataa kwamba anarudi kule alikokuwa ameolewa mara ya kwanza, sisi tufanyeje? Sisi ni watoto, hatuna hatia yoyote, hatuna makosa. Shemeji tunaomba tu atuwe radhi, kama amekubaliana kwamba tumtafutie mali, yeye tumtafutie mali.
Tuache mambo ya huyu mama mzazi. Mama mzazi alipokuwa ni anaulizwa alikuwa anasema kwamba mimi sijui hela. Na nyamaza tu, hana majibu.
Ulivyokuwa unamuoa mke wako,
Ng'ombe 6.
na wao wanadai tena nini? Mahari gani ambao wanaidai kwamba inatakiwa iletwe ili wale watoto sasa watambulike kama watoto wako?
Wale hawakudai chochote. Wale hawakudai kitu chochote.
Kwa walichodai tu ni kwamba watoto sio wa kwako, mwanamke alishawahi kuolewa sehemu nyingine, kwa hiyo yule baba wa kule ndo baba wa watoto wako
Kwa sababu unajua mila ya Kikurya sisi tulivyo. Mtu anapokuwa ameolewa sehemu alafu ameachika, hata kama aliachika ng'ombe zikarudi kabaki moja, ina maana siku akizeeka amezeeka, wanauliza kwamba huyu aliolewa kwa nani? Ni kwa fulani, mali iliisha au bado ipo, ng'ombe moja ilibaki, anasukuma huko. Itawezekana kwa sababu makubaliano tuliyokubaliana ni hayo, ndio maana tukasema kwamba hatutaki migogoro. Kama migogoro tungelikuwa kwamba tunataka, marehemu angebaki pale pale, alafu tungeanzisha moja kwa moja kwanza kesi ili haki patikane. Lakini sasa kulingana na hali ya mila na desturi na washauri walivyokuwa wakishauri, sema kwamba hii ni migogoro, marehemu hana hatia, yeye ameisha kufa, ni kumtesa tu mtaka kumtesa, kwa sababu kuenda mahakamani sio kwamba siku hiyo hiyo ndio hukumu itatoka kwamba marehemu anaenda wapi. Kasema ngoja tu marehemu azikwe kwa makubaliano mtakayokuwa mmekubaliana. Lakini kama endapo una malalamiko mengine unaweza ukalalamika, lakini baada ya msiba umeisha, kuliko kumtesa marehemu ambaye ni mtoto wangu.
ambaye ni mtoto wako,
Na kufuatilia, sijawahi kufuatilia kwa sababu yule mama alishatoka hapa ameenda Tarime. Kwa hivyo kutoka hapa kwenda kule ni mbali. Kwa hivyo mimi sijawahi kufuatilia chochote, na wale watoto sasa hivi ni watoto wakubwa, wengine ambao wanajitambua. Kwa hivyo uwezekano wa kuwatunza mimi ninao, kwa sababu hata watoto sio kwamba labda wameteseka ndio mama akaamua kufanya hivyo. Ni hali ya mazingira, labda mtu mwenyewe kulingana na damu aliyozaliwa nayo. Kwa sababu unaweza ukakuta kuna sehemu zingine mtu anaweza akaolewa hata kwa miji mitatu minne. Unaona? Kwa hivyo labda ni tabia yake, alitaka tu aolewe miji mitatu minne, lakini sasa angekuwa anaacha wale watoto ingekuwa ni vizuri, hakuna ambaye angekuwa anamfuatilia. Lakini sasa tatizo ni kubeba na ni kuchukua watoto na kwenda nao. Hiyo ndiyo shida. Ndio maana unaona mambo mengine yanaachiwa njiani, halafu watu wanachukua hasira kali kufanya vitendo vya kiukatili. Kwa sababu unapoona kwamba hii ni haki yako, halafu ukafuatilia haki yako ikakukosa, ukajenga hisia ya kutaka kulipiza kisasi, utaua mtu kwa muda wowote usiojulikana. Unaona? Kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna watu ambao wanaenda kanisani walio na huruma, na kuna watu ambao ni wakatili. Anaweza kaamua kwamba nataka niache mali, niache watoto, lakini huyu mama nimtoe. Je, wale watoto watakuwa wamebaki wapi? Wale watoto ni wangu. Inabidi yule mama akitoka, yeye ndio mchochezi, wale watoto watarudi kwangu. Unaona? Kwa hivyo visa vya ukatili vinatokana na mambo kama hayo ya kutokuelewana ndani ya jamii. Unaona? Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi, huyo ni mke wangu nilimuoa bila kujua kwamba labda ana mume mwingine. Halafu leo hii nikidai haki ionekane kwamba yule mama, itaonekana kwamba yeye ndio ana haki akae anakopenda yeye. Halafu wale watoto ni wadai ni watoto wangu halali. Serikali ikatae kwamba huyu mtoto akae kwa mama. Na mimi sina mtoto nyumbani na nimemzaa amefikisha miaka 16, 18 kunisaidia. Kwa nini nisimtoe yule mama ili nichukue yule mtoto wangu nikae naye bila mtu kumshawishi? Vitu kama hivyo vinajitokeza, vinaleta visa vya ukatili. Mdogo alikuwa na miaka 4, mdogo wa mwisho. Lakini wale watoto wa kwanza niliyemuoa yule mama naye siwalalamiki kwa sababu sijui alikuwa watoa. Mmoja tayari alikuwa amefikisha miaka 24. Mwingine alikuwa amefikisha miaka 22. Sasa yule kijana nilianza naye kuzaa naye alikuwa amefikisha miaka 16.
ambaye ndo mtoto wako wa kwanza kwa huyo mama. Na yeye pia hajawahi kukutafuta kama baba, azungumze na wewe, aongee na wewe chochote?
Hamna, yule mtoto tumekaa naye mpaka huyo mama yake akamfuatilia, lakini tangu siku ya msiba, siku ya matatizo yaliyojitokeza, Ina maana ni msiba tu uliisha, wakaona kwamba wale watoto wanaweza wakarudi kwangu. Ina maana yule mama akaamua kuhama kwenda Tarime. Lakini kama tangu kipindi kile mpaka sasa, kama angelikuwa yuko hapa, wale watoto wangekuwa wamesharudi nyumbani. Sasa ni namna ametafuta ya kutaka kuepusha mahusiano kati yangu na wale watoto, amewapeleka Tarime.
Ili kupata haki yako ni kitu gani ambacho
Kupata haki, nafikiri labda ni serikali tu inaweza ikaamua haki ikapatikana, lakini mimi kama mimi siwezi nikajua kwamba ni haki gani itakayonifanya ili nipate haki yangu. Kwa sababu maamuzi yangu mimi ninachokizungumza hata sasa hivi ni vitu viwili. Serikali ikiona kwamba sina haki kwa yule mama, sina haki na wale watoto, nyumbani kwao mke wangu anipe mali zangu nilizotoa, lakini ikionekana kwamba nina haki na wale watoto wamekuja, ile mali iendelee kubaki kwa yule mama mkwe, kwa sababu nitakuwa nimepata watoto. Unapotoa mali, si unachotaka ni familia. Kwa sababu maamuzi yangu mimi ninachokizungumza hata sasa hivi ni vitu viwili. Serikali ikiona kwamba sina haki kwa yule mama, sina haki na wale watoto, nyumbani kwao mke wangu anipe mali zangu nilizotoa, lakini ikionekana kwamba nina haki na wale watoto wamekuja, ile mali iendelee kubaki kwa yule mama mkwe, kwa sababu nitakuwa nimepata watoto. Unapotoa mali, si unachotaka ni familia.
Yeye alikuwa amemuoa mwanamke ambao wameishi naye, wamezaa naye watoto 6, na alitoa mahali ambayo ni ng'ombe 6. Na baadaye kumbe yule mwanamke kumbe alikuwa ameolewa na bwana mmoja, mwanaume mwingine kutoka Tarime. Lakini sasa imekuja kugundulika kwamba yule alikuwa ameolewa na mwanaume wa kwanza baada ya mtoto kufariki. Yule mwanaume wa kwanza akawa anahitaji kwamba ndiye atakayezika marehemu. Sasa na huyu mwanaume wa pili anasema mtoto ni wa kwangu, mimi ndiye nitakayezika. Kwa hiyo sasa kukawa na mgogoro, vuta ni kuvute. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa sisi kama serikali tukasema hili ni tukio kama tukio mengine, marehemu amesha kufa. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba ili marehemu asiweze kuteseka, ikabidi sasa ukoo wa familia pande zote mbili tukae kikao pamoja na sisi viongozi wa serikali tufike pale tuweze kushauri. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa huyu mwanaume wa pili akawa amehiari kwamba ni vizuri mimi sasa nikarudishia ng'ombe wangu ambao ni ng'ombe za mahali, ili sasa marehemu aweze kuzikwa. Na baada ya marehemu kuzikwa, basi ilibidi sasa yule mwanaume wa kwanza amchukue mke wake waende naye na watoto wale wote. Unaona? Kwa hiyo ameshahamia kwenda Tarime. Mwandishi wa habari, kwa kweli inaweza ikafikia wale watoto sasa wakakosa haki, kwa sababu yule mume wa kwanza anaweza akawanyanyasa wale watoto kwamba mimi sijawazaa. Kwa hiyo ni vizuri sasa mrudi kwa mume wa aliyewazaa ambaye ni baba yao, ambaye ni Paulo. Kwa hiyo ni vizuri sasa, kwa kuwa sheria ipo, basi ni vizuri yule bwana yeye aweze kufuatilia wale watoto wake kisheria, kwa sababu ni watoto wake kihalali ambao aliwazaa. Kwa sababu mwishoni kadri wanavyokuwa wanakuwa wanaweza wakapata changamoto kwenye familia ile ya mume wa kwanza. Wakawa wamesema kwamba wamrudishie yule mwanaume wa kwanza mahali. Ikabidi yule mwanaume wa kwanza yeye akakataa kwamba mimi siwezi nikafanyaje, nikachukua ng'ombe za mahali, mimi nafikiri huyu ni mke wangu. Siku ambayo yeye anaweza akakaa huko akatembea, kuna siku ambayo anaweza akarudi. Na baada ya mtoto huyo sasa, baada ya kukufa, ndio sasa ikawa siku yake ya kurudi kwa mume wake wa kwanza. Yule kwa mapenzi yale ya kwanza, na maana sisi baada ya kumhoji kwamba hao watoto hujawazaa, sasa je, inakuweje sasa unaenda na hao watoto? Aweza akapata changamoto yoyote yale? Akasema hamuna, mimi watoto nitawalea kama watoto wa kwangu, kulingana na desturi yetu ya Kikurya. Ndivyo maelezo yake alivyotuambia. Ndio.
Mimi naitwa Gabriel Simeon, ni mkurugenzi wa Getasam Paralegal Organization, shirika linalotoa elimu ya msaada wa kisheria na msaada wa kisheria katika wilaya Serengeti. Kwa kweli kutokana na hili shauri la Bwana Paulo Bui wa Merenga, hili tumesikitika sana kwa ajili ya hili shauri. Maana yake kama alitoa mahali kwa bibi yake na amezaa naye watoto 6. Leo watoto wanachukuliwa wanapelekwa kutunzwa na baba wa kambo ambao kuwazaa.
Hii inakuwa ni hatari, na tumekuwa tukiona wababa wa jinsi hiyo wamekuwa wakiwafanyia ukatili watoto wa kike, wanalala nao na wa kiume wanawarawiti. Kwa mtu akitengwa na mke wake miaka 6, huyo sio mke wake halali. Ana uwezo wa kuolewa na mwanaume mwingine na akawa mke wake, lakini huyu ni zaidi ya miaka 12 wameishi naye. Kwa hiyo ni mume wake halali na alitoa mahari, na sisi tunasema kwamba kama wasaidizi wa kisheria haiwezekani huyu bwana watoto wake kwenda kuishi na bwana wa kambo ambaye kimila anaitwa ni bwana wake. Hapana. Kwa hiyo tunaomba serikali na vyombo vingine vya kisheria viweze kusimamia jambo hili, huyu bwana arudishiwe watoto wake.